Ndugu waalikwa, karibuni kwenye mkutano wetu hapa Holiday Inn Capital Caucus Meeting Room. Kwa kuwa tayari tunafahamiana, nafikiri tamkaribisha mgeni wetu aweze kutuambia nia hasa na dhumuni la sisi kuwa hapa katika siku hii ya leo. Karibu sana.
Asante sana kaka Cosmas. Kwa kweli kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo kwa kweli kwangu ni siku ya pekee sana katika historia ya maisha yangu binafsi. Naamini pia na katika taifa pia ni siku njema, kwa sababu kwanza leo ni siku ambayo wenzetu kule Tanzania wanaendelea na uchaguzi mdogo wa maeneo mbalimbali likiwemo la Buyungu. Ni kwa kweli ni fursa pia kwa sisi kama wana mabadiliko kujifunza mambo mengi na kuendelea kutafakari hali halisi ya taifa letu la Tanzania, hasa sisi wana ugaibuni, wana diaspora tulioko huku nje ya nchi. Na niseme tu kwamba pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia kwa kweli ni washukuru nyinyi nyote ambao mmeacha shughuli zenu mkaona mje mshiriki katika mkutano huu wa kihistoria ya kukutana. Nikaomba kukutana mkaitika. Kwa kweli ni faraja, kwa sababu umoja ni nguvu. Nawashukuru sana na niseme ninawapongeza. Ndugu zangu, tumekuja hapa, nyinyi mnajua mliofika, tulizungumza kabla ya kufika hapa, lakini nitarudia tena ili katika kurudia tuweze kutafakari upya na katika mkutano wetu wa leo tufikie malengo ya mkutano wetu, kwa sababu tumekuja hapa ili tujadili, tutafakari tena kwa namna pekee, lakini na zaidi tuweze kuona nini tufanye ili tuweze kutoa na sisi mchango wetu katika hali halisi iliyoko nyumbani sasa hivi. Na kubwa sana ambalo tunataka kufanya hapa kwa kweli ni kuja kuona ni namna gani tutaunga mkono jitihada za wapigania demokrasia na haki nyumbani, kwa sababu tunajua kwamba hali ilivyo nyumbani kwa kweli wapo watu ambao wameona haja ama umuhimu wa swala la demokrasia na haki. Na tunafahamu kwamba jamani, maisha ni kuhusu kuishi vizuri. Mimi huwa napenda kusema kwamba tumeumbwa tuishi, lakini kwa bahati mbaya sana hasa sisi wa Tanzania, badala ya kuishi tunaishiishi. Nadhani nikisema hivi tunaelewana, wana mabadiliko wenzangu. Badala ya kuishi tunaishiishi. Nadhani hata na Watanzania wenzetu watakuwa wanalielewa hili neno. Maanake kuishiishi ni kule yani kuishi bila kuwa na bila uhakika. Sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mmeweza kuja hapa, na hasa napenda niwaite wana mabadiliko, mimi nimefarijika kwa sababu umoja daima ni nguvu. Na lengo kubwa la kuwepo hapa leo, kama nilivyosema hapo awali, ni kwamba tukae pamoja, tujadili pamoja, tutafakari upya tena pamoja kwa namna pekee kabisa katika hii fursa ya leo, na hatimaye tuone tunafanya nini. Tunafanya nini kama wana diaspora? Tunafanya nini kuwaunga wenzetu mkono walioko nyumbani? Na mimi napenda kusema walio katika uwanja wa mapambano. Kwa hiyo hayo ndio yaliyotuleta hapa, na mimi niseme nisipoteze muda kwa sababu nataka tushirikishane, na mimi nina yangu na nyinyi mna yenu, lakini mwisho wa siku tupate yale ambayo yametuleta. Kwa hiyo na kubwa niseme mwisho, nimesema nimekuja pia na mawazo elekezi. Kwa hiyo nitatoa na mawazo elekezi, lakini baada ya kuwa nimepata mawazo yenu nyinyi ambayo mmekubali kuja kushiriki na mimi ili tutengeneze nguvu ya pamoja. Niwashukuruni sana na niwakaribishe sana sana katika mkutano wa leo. Tushirikishane bila uoga, kwa sababu wanasema kwamba uoga ni mbaya zaidi kuliko uthubutu.
Uoga ni adui ya maendeleo.
Ama wanakuambia uoga una hasara zaidi kuliko uthubutu. Kwa hiyo kwa kweli uoga, na ndio maana kwa wale ambao wamefuatilia vitabu vitakatifu, nabii wanamuita wengine Isa na wengine wanamuita Yesu Kristo, amekuwa akisema msiogope, kwa sababu yeye kama mwana wa Mungu anajua kabisa mlango wa shetani ni uoga. Kwa hiyo uoga, kuogopa ni dhambi, labda kwa lugha nyingine, kwa sababu unapoogopa tayari unakaribisha matatizo. Ndio maana anasema uoga una hasara nyingi zaidi kuliko uthubutu. Ni sasa nakwambia ujinga una hasara zaidi, kwamba kama unajua gharama, kuna ule msemo wenyewe mnaujua zaidi kuhusu ujinga na elimu. Kama unafikiri kwamba elimu ni gharama, jaribu ujinga. Kuna ule yeah. Kwa hiyo nisiseme mengi, niwape fursa wenzangu mliofika hapa, kwa sababu ndio lengo letu leo, na mimi nina yangu, na ndio maana nimesema leo pia yani tutapeana mawazo elekezi ili tuone pamoja na mawazo ambayo mtatoa. Lakini mimi nilivyokuwa naandaa mkutano tayari nilikuwa nimeshaona kwamba nadhani kuna kitu kinatakiwa kifanyike sisi kama wana diaspora hasa, kwa sababu wenzetu nyumbani wanafanya mambo mengi sana, tumeona, lakini kubwa pia wanaathirika, wanapata matatizo makubwa, yanasikitisha, yanatisha, yanasisimua. Kwa hiyo leo tujadili hapa ili hatimaye tuweze kuona na sisi tunatoa mchango gani kwa wenzetu walio katika uwanja wa mapambano kupigania demokrasia na haki ambavyo ni msingi wa maisha bora. Niwashukuru sana na niwakaribishe. Asante kiongozi wetu wa mkutano.
Kama tulivyomsikia mwenyekiti, basi nataka tutoe fursa kwa watu kutoa mawazo yenu, kila mmoja kama ambavyo alikuwa amekwisha kueleza mwenyekiti kwamba nini kifanyike, na ili kusudi kwamba tuweze kujua mabadiliko ambayo tunayataka kwamba tunayafanyaje na tunayapataje. Kwa hiyo labda nianze kwa kumkaribisha Bwana Justus. Karibu sana.
Kwa kweli nitoe tu shukrani kwa wana mabadiliko kama tulivyotambulishwa hapa. Namshukuru sana mwenyekiti kwa kunipa fursa hii na mgeni rasmi kwa mwongozo aliotupa kuhusiana na kikao chetu cha leo. Kitu ambacho nilikuwa mimi kama binafsi ambacho kwa kweli naona, kwanza nitoe machungu ya wenzetu ambayo yako yanawasumbua wenzetu kule ambao wako nyumbani, ambako ndio kwa kweli ndio haya mabadiliko yanatakiwa yafanyike. Ni kwamba hali halisi kama mwenyekiti, kama mgeni rasmi alivyotufahamisha kwamba watu wanaishi kule hawana uhakika na maisha. Yaani mtu anategemea kupata, hana mategemeo na kila. Kwa kweli mimi linanisumbua sana. Unakuta mtu amejiandaa, ametoa plani yake kwenye kichwa chake, ameenda amefuatilia sheria zinazohusiana na hiyo plani yake mpaka ameingiza na gharama zake, labda ameamua kufanya biashara. Tuseme mimi na mfano live kabisa ambao ni mfano hai wa mtu ambaye alikuwa ni ameplani kufanya biashara ya madini. Kwa mfano madini, yani kwamba kuchimba madini, na ameinvest sana. Ni mtu mzima sasa hivi, alikuwa na hela zake akazidumbukiza humo, ni hela za kutosha kabisa, lakini kwa sababu hela mtaji ziliisha na yeye ni mtu mdogo, hana nafasi ya kupata mikopo, japokuwa amepewa leseni, amepewa vitu vyote kwa gharama zake. Still kwa sasa hivi, kwa sababu amesimama, hana uwezo wa kuendelea, amekosa mkopo, hana msaada wa mtu yoyote, hana msaada wa serikali, hana msaada wa benki, hana msaada wa mtu binafsi, hana msaada wa kumuendeleza pale alipokwama. Na zaidi ya hapo, serikali inakuja inasema, bwana, sisi tunakunyang'anya hili eneo kwa sababu hujaliendeleza na hakuna fidia. Huyo ni mtu ambaye amefanya biashara ina. Kuna mtu mwingine ameamua kufanya biashara tofauti, kuna mwingine ameamua kuendeleza, mtu anaanzisha NGO. Unajua kuanzisha NGO sio jambo dogo. Unakuwa umewasiliana na watu wengi, umetafuta mawasiliano wewe mwenyewe, na sidhani kama hapo kuna serikali inaposaidia.
Lakini umeshakuwa na NGO ambayo labda imekwama kulingana na hali halisi. Unajua NGO ni watu kukusaidiana, kujitolea.
Kujitolea.
Sasa kuna kipindi sio wanaojitolea wana uwezo wa kujitolea kila siku, kuna siku wanakwama na wao. Sasa pale kumpa hata grace period ya kusema huyu bwana ajifikirie, atafakari, atafute mbinu mpya au tumwezeshe kwa namna nyingine. Maana ndio maana ya kujitolea. Ukiona mtu amejitolea amekwama sehemu, si unamuinua kusudi aendelee kujitolea.
Unamtia moyo.
Matokeo yake ni kuifuta NGO hiyo, na wale waliokuwa wanasaidiwa na hiyo NGO yani watajijua wenyewe, yani ndio wameenda hivyo. Imeishia hapo hapo. Yani almost serikali yetu imekuwa ni ya ukatili. Jambo ambalo sidhani, kwa sababu kuna watu wameenda kuvua samaki hawana shule, hakuna shule inayofundisha mtu kwenda kuvua. Sidhani kama ipo Tanzania. Wanakamati, wajumbe wenzangu, sijui kama kuna shule ya uvuvi. Ipo shule, chuo cha uvuvi, lakini kile kinafikiri kinafundisha mabaharia wa meli, sio wavuvi wadogo wadogo. Sasa imagine nini wale watu wanaenda kwa mawazo yao, kwa uwezo wao, wanatumia muda wao wote, wanaenda kuhangaika. Mwisho wa siku serikali badala ya kuleta wataalamu wa kuwasaidia wale, inakuja na wagambo na majeshi ya ajabu yale, kuwakamata na kuwanyang'anya vitu vyao na kuwazamisha kwa kweli, kuwazamisha kwenye uchumi. Sasa hivi tunasikia mpaka mabenki yanapata matatizo. Kwa hiyo sasa kulingana na hali ilivyo, tunatakiwa tujiulize namna ya kusaidiana kule, namna ya kuwezeshana kule. Na kwa kweli wapo watu wanafanya mapambano, wenzetu wa vyama vya upinzani, tunasikia wanavyoteseka, wanapata shida sana. Kwa kweli sisi kama watu ambao tuko kweli, kama ulivyosema, wana diaspora, tutafute namna ya kuwasaidia. Mimi njia ya kuwasaidia ambayo nafikiria ni umoja wetu tu, tujichangishe, tujiongeze, tutafute nguvu zaidi na sauti zaidi, tuweze kupata nafasi kwenye mashirika ambayo yana uwezo, tuweze kupiga kelele tukiwa huko, kwa sababu kwa kweli kwa kule kwetu ni vigumu hata wao wenyewe kujisemea. Ndio mawazo yangu mwenyekiti.
Nashukuru sana ndugu Justus. Labda nimkaribishe Bwana Tadei, ila nafikiri kikubwa ambacho tunataka kukifahamu na kukiongelea ni kwamba kutokana na hali halisi ilivyo, je, ni nini kifanyike? Tusijikite sana katika kueleza masuala ya uchumi, lakini tuangalie katika hali inavyotokea, hali ya kisiasa, utawala wa sheria na hali ilivyo kwa ujumla tunavyofahamu. Je, ni hatua zipi tunatakiwa tuzichukue au tufanye nini kama wana diaspora ili kusudi kwamba tuweze kubadilisha ile hali? Najua mabadiliko ni kitu ambacho kinaenda kwa hatua. Huwezi ukalala leo kesho ukaamka ukawa umebadilisha kila kitu, lakini je, tutafanya nini? Kwa hiyo ndo haya mawazo ambayo tunayahitaji. Karibu Bwana Tadei.
Asante sana ndugu mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Nashukuru pia kwa mgeni rasmi kwa kuweza kuandaa mkutano huu. Niwashukuru pia na wajumbe wenzangu ambao mmefika hapa siku ya leo. Niwapongeze kwa kuthubutu. Karibuni sana. Kwa upande wangu mimi nina mawazo ambayo kidogo ni tofauti na aliyozungumza mchangiaji aliyepita. Mimi najikita zaidi katika kitu kinachoitwa katiba mpya nyumbani Tanzania. Katiba ndiyo sheria mama. Sisi kama diaspora, kwa umoja wetu, sehemu yoyote duniani, tujaribu kuwa na umoja, tujaribu kutuma ujumbe kwenye mashirika makubwa, tuwajaribu kuwashauri viongozi wetu wa vyama vya siasa, nao pia kutuma ujumbe huo kwenye kama Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya, kwa ajili ya kuiforce nchi yetu iweze kufanya mabadiliko ya katiba ambayo yalianzishwa na rais aliyetangulia Mheshimiwa Jakaya Kikwete, lakini mchakato ule ulizimwa rasmi 2014, sijui kama kuna uhakika 2014 au 13, something like that, 2014. Tukiwa na katiba ya wananchi, then tuna uwezo wa kutengeneza tume huru ya uchaguzi, tuna uwezo wa kuiforce serikali ikafanya kazi kwa mujibu wa sheria na kufuata katiba. Tuna uwezo wa kuishi maisha ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kila kitu pale Tanzania. Tunayo mafuta, tunayo gesi, tunayo madini, tunayo wanyama, lakini vitu vyote hivyo hatuvifaidi kwa sababu ya siasa, kwa sababu ya chama kilichoko madarakani ambacho kinaona kwamba chenyewe ndio kinahodhi nchi ya Tanzania. Tumeona kwamba kila anayejaribisha angalau kuuliza swala kama hilo, wengine wanapotezwa. Kwa hiyo nasisitiza tena, tuwe na umoja, tuwe na uthubutu, tuweze kuishauri serikali yetu, ikiwezekana hata kuiforce iweze kuunda katiba mpya, katiba ya wananchi. Ni hayo tu machache, asanteni sana.
Nashukuru kwa mchango wenu wa mawazo mazuri, na nafikiri mwenyeji wetu wa mkutano Bi Mayrose ameyasikia na wengine wote tulio hapa. Kwa hiyo naomba nirudishe mic kwake aweze kutupa utaratibu mwingine wa jinsi ya kutoa maswali, ushauri mwingine na kile ambacho anataka kutueleza kwamba ni nini kifanyike sasa kutokana na haya yote yanayoendelea. Nafikiri ana majibu yake mazuri zaidi. Karibu sana.
Kwa kweli nakushukuru sana mwenyekiti wetu wa leo Kaka Cosmas na wote ambao mmeweza kutoa michango yenu, kwa sababu ni michango ya msingi kabisa, na kwa kweli kila mtu hali halisi anaijua. Kwa kweli kuna shida kubwa kubwa sana nyumbani, na kubwa zaidi ya yote ni hofu, kwamba hofu imejengwa kwa Watanzania kutokana na uongozi uliopo sasa hivi, ama tunasema serikali iliyopo sasa hivi, kwamba kila mtu anaogopa, kila mtu anaogopa. Kwa hiyo kuna masuala kama ya katiba mpya ambayo naamini wote mmekuwa mkisikia, hata viongozi wetu kule wana mabadiliko ambao mara nyingi wanaitwa wapinzani, wamekuwa wakieleza kwamba tunahitaji katiba mpya, tunahitaji tume huru ya uchaguzi. Lakini nadhani wenzangu wana diaspora mtanikubalia kwamba sio leo, hata swala mpaka hatua ile chama tawala kikakubaliana ama serikali ikakubali kwamba ngoja tufanye, na gharama kubwa ikaingia, ilikuwa ni ile kushout.
Serikali ikaingia gharama.
Unakumbuka dada umesema hapo watu walipiga kelele, watu walisema, mwisho hatimaye serikali ikawa imeunga mkono, ikaona kuna haja, kwa sababu wenye nchi yao wananchi wanataka katiba mpya, na hilo likaanziwa kazi, lakini mchakato haukufikia mwisho, na mpaka sasa hivi hakuna kinachoendelea. Lakini bado demokrasia na haki ambayo ndio ajenda kubwa iliyotuleta hapa inazidi kupotea na hali inazidi kuwa mbaya. Na kwa mantiki hiyo ndio maana mimi nikasema ngoja tuitane, na mimi baada ya kuwa nimefuatilia kuona kwamba mpaka tulipofikia kitu kinaitwa katiba mpya, nataka kuambia bado ni ndoto, na hata kama itatolewa haitakidhi yale matakwa ya wananchi wengi. Kwa hiyo mimi kama mtaalamu wa maendeleo ya watu nikasema nikae, unajua Mwenyezi Mungu kila mtu kampa nafasi yake, hebu nitafute tunafanya nini, kwa sababu lazima kuna jibu. Na ndio maana nikasema nitawashirikisheni, tukutane na tusikilize. Of course watu wote tunajua yanayoendelea, lakini kubwa sana nikasema nije na mawazo elekezi, mawazo elekezi katika kuunga mkono hizi jitihada ambazo wenzetu walioko kule nyumbani Tanzania wanazifanya kwa ajili ya kupigania demokrasia na haki. Na katika hilo, kwa sababu unajua unapokuwa mwanasiasa alafu tena mtaalamu wa maendeleo ya watu unakuwa na mambo mengi sana. Sasa nimesema ngoja niandike, nitaeleza hapa, alafu naomba myafuatilie, msikilize. Baadaye nadhani kutakuwa na kipindi cha maswali na maoni ili kama tutakubaliana basi sisi kama wana diaspora tuungane pamoja kuyafanyia kazi ili kweli hiyo demokrasia na haki, kwa sababu hivyo vitu viwili ni muhimu sana, viweze kupatikana katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo naomba niwatolee hayo mawazo elekezi ambayo nimeyaona ili tuweze kuona ni namna gani tunaweza tukafikia malengo yetu. Ndugu zangu wana mabadiliko, nashukuru sana kupata fursa hii ya kutoa mawazo elekezi haya ambayo yanahusiana na nini tufanye sisi tulio ughaibuni, yani wana diaspora, ili kwa nguvu ya pamoja tuweze kuungana na wenzetu walioko nyumbani Tanzania katika kule kwenye uwanja wa mapambano katika kutafuta demokrasia na haki kwa Watanzania wote, na maanisha wote, maanake kwamba sio watu fulani tu ndio wenye haki na wengine hawana haki, eh? Demokrasia na haki kwa Watanzania wote bila kujali kabila, bila kujali rangi, bila kujali dini, itikadi za kisiasa, jinsia ama vyeo. Tumekuwa tunaishi katika amani ya kusadikika. Narudia tena, Tanzania sisi tumekuwa, mmesikia nchi yetu ina amani, lakini kiukweli ni amani ya kusadikika, sio amani ya kweli kwa muda mrefu sana. Amini nawaambieni, hatuwezi kufikia maisha bora na yenye furaha ikiwa hatutaishi katika amani ya kweli. Amani ya kweli inapatikana pale ambapo kuna demokrasia na haki kwa wote katika jamii.
Kabisa. Kabisa.
Na ndio maana nimeona kuna haja ya kuweka mkakati wa pamoja kushiriki katika kuunga mkono jitihada zote za kuleta demokrasia na haki katika nchi yetu ya Tanzania. Katika kuunga mkono kwa vitendo jitihada za wapigania demokrasia na haki nchini kwetu, nimeona niandae haya mawazo elekezi ili kuongeza kasi na kukuza uwigo katika kuwaunga mkono na kuwatia moyo wenzetu walio katika uwanja wa mapambano kule nyumbani Tanzania. Mawazo elekezi ninayotoa leo hayazuii au kupinga kwa namna yoyote ile jitihada nyingine zote zilizokuwa na zinazoendelea kufanyika, zinazofanywa na wanamabadiliko wengine popote duniani, yani nikiongelea wanadiaspora wenzetu. Kwa mfano ile ya kuchangia mtetea haki mashuhuri tunamfahamu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ambaye wote tunakumbuka kabisa kwamba alijeruhiwa vibaya kabisa kwa risasi nyingi na eti watu wasiojulikana kwa ajili ya kukemea utawala wa kimabavu unaolikabili taifa letu sasa. Kwa hiyo narudia kusema kwamba mawazo haya elekezi ambayo leo nayatoa hayapingi wala kuzuia jitihada zozote zile ambazo zinaendelea ama zinaendelezwa na wana mabadiliko wengine popote duniani wa Tanzania, bali zinataka kuongeza nguvu ya pamoja, kasi zaidi na uwigo mpana, ili hatimaye lengo la kupata demokrasia na haki Tanzania lifikiwe. Dhumuni kuu la mawazo haya elekezi, kama nilivyosema, ni kuongeza nguvu ya pamoja ya kuwaunga mkono na kuwatia moyo wenzetu walioko Tanzania. Na nguvu kubwa zaidi ya haya mawazo elekezi ya leo ambayo nayatoa itaelekezwa katika kuondoa kabisa, nataka kurudia, kuondoa kabisa utawala wa kibabe unaolikabili taifa letu la Tanzania. Mawazo elekezi haya ninayowasilisha kwenu yatawezeshwa na mfuko unaoitwa Mfuko wa Ahueni ya Migogoro Tanzania, ama kwa lugha ya kigeni Tanzania Crisis Relief Fund. Mfuko huo utakuwa na malengo makuu mawili. Lengo la kwanza, kutoa mkono wa pole kwa wahanga wa kupigania demokrasia na haki nchini petu. Lengo la pili la mfuko huo litakuwa kuwezesha mchakato wa uchaguzi mkuu ujao wa 2020. Katika kutoa mkono wa pole kwa wahanga wa demokrasia na haki, mfuko utawezesha mchakato wa uchaguzi ujao wa 2020 kwa kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kila mwanamabadiliko hapa Marekani anaombwa ajiandikishe kwenye kundi la wanamabadiliko linalojulikana kwa jina la Women Change, ambalo nadhani baadhi yenu mmeshajiunga na wengine tunaendelea kuwaomba waendelee kujiunga, kwa ajili ya kuchangia kila mwezi kuanzia $50 ama zaidi kulingana na mwanamabadiliko atakavyoguswa na hali yake. Mchakato huu unaanza bila kuchelewa kuanzia mwezi wa Agosti 2018 mpaka Novemba 2020. Jambo la pili ambalo mfuko utafanya itakuwa yani tunatakiwa tufanye sisi kwa ajili ya kukamilisha malengo ya mfuko yale mawili niliyosema yale. Jambo la pili, tunatakiwa tuchague viongozi wa kusimamia mfuko, kwa sababu mfuko hauwezi kuwepo tu kwamba hivi tukutane tu nini, lazima tuwe tuna uongozi ambao sisi tunaupa dhamana ya kusimamia mfuko wenyewe huo. Na jambo la tatu, tunatakiwa kama wana diaspora kuunda tume ya uchaguzi Marekani. Ndio tutaendelea kupeana maelekezo.
Uchaguzi Marekani.
Ndio. Yaani tunatakiwa tutaunda miongoni mwa sisi wa Tanzania, tutachaguana wawepo makamishna wa tume ya uchaguzi Marekani ambao kazi yake tutaelezana pia. Vile vile jambo jingine la kufanya katika kukamilisha malengo ya mfuko wetu huo ambao nimesema mfuko wa ahueni ya migogoro huko nyumbani. Jambo lingine tunatakiwa tuwe na wakurugenzi wa uchaguzi kila mkoa huko nyumbani, ambao sisi huku tutakuwa na hao wakurugenzi ambao watashirikiana, yani ambao watakuwa wanawakilisha mikoa yote Tanzania, kwa sababu tumesema malengo yetu haya mawili. La kwanza katika mfuko wetu nimesema ni kufanya nini? Ni kutoa pole, mkono wa pole kwa wahanga wale. Lakini la pili kubwa sana ni kuhakikisha tunaweka nguvu kubwa sana katika uchaguzi wa mwaka 2020. Jambo la tano, tunatakiwa tuunde tume ya ulinzi na usalama yetu hapa Marekani, ambayo kazi yake vile vile kuhakikisha ulinzi na usalama katika shughuli zote za kutafuta demokrasia na haki nyumbani Tanzania kwa kipindi cha kuanzia sasa hivi mpaka mwaka Novemba 2020, wakati sasa tayari tumeshakamilisha azma yetu ya kuleta demokrasia na haki katika nchi ya Tanzania. Na utekelezaji wa masuala haya ya kuainisha makamishna wa tume hizo nilizozitaja pamoja na wakurugenzi wa chaguzi utafanyika katika kikao kijacho, kwa sababu leo ndugu zangu tumeitana tu kuanza briefly kwamba tushirikishane alafu tuseme. Ndio maana nikasema nije na mawazo elekezi, kwa sababu tayari nilikaa nikalipa nafasi hili jambo na hatimaye nikapata haya mawazo ambayo nataka kuhakikishia kwamba tukiyafanyia kazi tutaweza kweli kabisa kuleta mabadiliko nyumbani ambayo ndio kiu cha Watanzania wengi. Ndugu wana mabadiliko wenzangu mliofika hapa, pamoja na hayo niliyosema ambayo ni mambo ya kufanya kwa ajili ya kufikia malengo ya mfuko, vile vile tutakuwa na uzinduzi wa mfuko, kwa sababu hili jambo ni la kitaifa, hili jambo ni kubwa la kimapinduzi, hili jambo ni la kuleta ahueni nyumbani katika maisha ya Watanzania wote.
Lazima tutengeneze. Niliona kuna haja ya kuwa na uzinduzi maalum. Sio kwamba leo tuzungumzie hapa afu tuanze. Of course tutaanza kuchangia changia hapa na kuendelea, lakini huu mfuko huu muhimu sana katika ukombozi wa nchi yetu utazinduliwa rasmi. Na mfuko huu kwa mawazo niliona mimi, ambayo ninaamini ndio maana nikaita haya ni mawazo elekezi, kwa sababu hatuna muda wa kupoteza. Nimesema nisitoe mawazo nianze kutoa, hatuna muda wa kupoteza. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo mfuko huu utazinduliwa rasmi na kiongozi mkuu wa demokrasia, wapigania demokrasia na haki Tanzania, ambaye pia ni kiongozi mkuu wa kambi ya upinzani, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, ambaye mpaka sasa hivi tayari nimeshamtumia taarifa juu ya wazo hili, na mnajua huko nyumbani bado walikuwa na chaguzi, kwa hiyo tutaendelea kuwasiliana hapo atakapothibitisha nafasi yake tutaweza kufanya uzinduzi na taarifa tutawapeni. Kwa hiyo kuhusu tarehe ya uzinduzi tutapeana taarifa. Shughuli za uzinduzi, kwa sababu tunasema hapa ili tutawashirikisha na wenzetu ambao kufika kwenye mkutano, ili muondoke mkijua, ili tuendelee na maandalizi. Shughuli za uzinduzi zinatarajiwa kufanyika kama ifuatavyo. Kutakuwa na maeneo makuu mawili hapa Marekani mpaka sasa hivi ambayo yameshaainishwa na ambayo tunafanyia kazi ili uzinduzi uwe uzinduzi kweli wa kufanya kazi kubwa ya ukombozi wa Tanzania. Eneo la kwanza litakuwa, uzinduzi huu utafanyikia hapa DMV.
Tujipongeze kwa hilo kwa kweli.
Na hilo ndo tuseme kwa sababu atakayezindua rasmi ni yeye mheshimiwa. Kwa hiyo tutaanza sisi hapa DMV, na hususan itafanyia kwa sababu wana DMV mnajua katikati ni Washington DC. Kwa hiyo itakuwa hapa hapa Washington DC. Kwa wana DMV wote wapenda mabadiliko tunawaalika kwamba tutakuwa na hiyo shughuli muhimu sana kwa ajili ya ukombozi wetu, na itazinduliwa na mwenyewe kiongozi wetu wa demokrasia na haki Tanzania, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Sehemu nyingine ambayo tumeshatengeneza mazingira itakakofanyikia hii shughuli ya uzinduzi itakuwa ni Texas, hususan kwenye mji wa Houston. Kwa hiyo huko ndiko sehemu ambako utafanyika pia uzinduzi, na tarehe rasmi itajulishwa kwa wadau wote husika. Ndugu wana mabadiliko wenzangu, haya mlioyasikia ndio mawazo elekezi niliyowaandalia, nikiamini kuwa mkiyaunga mkono na kuwa tayari kuyafanyia kazi, tutakuwa tumekomesha kilio cha demokrasia na haki Tanzania. Kwa heshima kubwa na unyenyekevu, ninaomba kuwasilisha mawazo haya elekezi na kumaliza kwa kusema Mungu bariki mfuko wetu wa Ahueni Tanzania. Mungu bariki wapigania demokrasia wote na haki Tanzania. Mungu awabariki wote ambao wako tayari kusimama kwa ajili ya demokrasia na haki Tanzania popote duniani. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Nashukuru sana mwenyeji wetu Bi Mayrose kwa maelezo yake. Nafikiri wajumbe wote mmemsikia. Ameongea kwa lugha rahisi sana na ameeleweka. Kwa hiyo sasa ningependa kutoa fursa hii kama kuna maswali muweze kuuliza. Kwa hiyo nimkaribishe Justus aanze kuuliza swali lake. Karibu sana.
Asante sana mwenyekiti kwa kuniona kwa kweli na kunipa nafasi hii.
Na kwa kweli mimi nina swali hapo, kwa sababu pale sijaelewa vizuri, labda niseme ambacho sijaelewa ni pale uliposema neno mawazo elekezi. Kwa nini umeyaita mawazo elekezi? Samahani mwenyekiti, ningeomba ufafanuzi kidogo.
Naweza nikaendelea? Asante. Nashukuru kwa swali kaka Justus kwamba maana yeye amesikia nasema haya ni mawazo elekezi. Sasa anajiuliza Merozi, sasa wewe unasema mbona unasema mawazo elekezi, una maana gani? Ni swali zuri, nadhani hata na wengine wanaweza kuwa wanajiuliza huyu mwenyeji wa mkutano mbona anaita mawazo elekezi, maana yake nini? Ni swali zuri, nashukuru, na mimi nitajaribu kulieleza kulingana na hali halisi. Kiukweli nimeona nitoe kama mawazo elekezi na kuita mawazo elekezi kwa sababu ni mawazo ambayo natarajia ama natamani nyie wana mabadiliko kwanza myaunge mkono, lakini pili myafanyie kazi. Kwa hiyo ni kama ni mawazo naweza nikaita kwamba ni dira ama mwongozo, kwamba ni mawazo ambayo yanatakiwa kufanywa kazi. Sio mawazo tu kwamba mtu, unajua kuna mtu anaweza kutoa wazo kwamba la, unajua wazo inaitwa yani ni idea, kwa hiyo inaweza ikachukuliwa au ikaachwa, lakini ni mawazo ambayo yanaletwa kwa ajili ya utekelezaji, kwa ajili ya mwongozo. Na ndio maana nikaona niite kabisa kwamba jamani, haya mawazo ni mawazo elekezi, kwamba tuyasikilize kwa makini na tutengeneze utayari wa kuyaunga mkono, labda sana sana kama mtakuwa na nyongeza au mawazo ya kushibisha zaidi ama wasiwasi kuhusu haya mawazo elekezi, ama sehemu haijaeleweka kama hivyo ulivyouliza safi kabisa kwamba Merozi una maana gani. Lakini lengo la mawazo haya, kwa nini nimeyaita mawazo elekezi, ni kwa sababu ni mawazo yanayohitaji kufanyiwa kazi ili tufike tunakotaka kufika. Nadhani nimeeleweka.
Naona kuna swali lingine kwa Bwana Tadei. Karibu sana.
Asante ndugu mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Asante wenzangu kwa uwepo wenu mpaka sasa hivi. Nimemsikia mgeni wetu rasmi akisema kwamba mawazo elekezi ni kama dira, na ametoa hiyo kwa ajili ya wana mabadiliko. Sasa ili neno wana mabadiliko sijui umelitumia kwa maana ipi? Naomba kuuliza.
Asante. Asante sana kaka Tadei kwa swali lako ambalo la kiuchokozi kidogo, lakini nafikiri ni la msingi pia, kwamba nimetumia neno wana mabadiliko kwamba nina maana gani na neno hili, hasa ninapoongelea swala zima la kitaifa ama swala zito la kutafuta demokrasia na haki, alafu nasema wana mabadiliko wenzangu. Ni swali zuri na mimi nitalijibu kama ifuatavyo ili tuelewane, twende pamoja. Na labda hata na wengine kule wanaweza kuwa wanasema hawa wana mabadiliko, labda wengine wataita nini au wapinzani. Unajua neno wapinzani kuna watu linawakera, wanaona kama watu wabaya, watu wasiotaka, wanaopinga. Manake mpinzani wako ni kwamba ni mtu anapinga, yani anaenda kinyume na wewe, tuseme kama yule against you. Against you. Lakini nataka kusema hivi, nimetumia neno la wana mabadiliko nikiwa na maana kwamba kwanza mimi kama mtaalamu wa maendeleo ya watu nimetumia neno wana mabadiliko kwa sababu mwanadamu yoyote kimfumo ni mwana mabadiliko. Kwa nini tumeumbwa kama wana mabadiliko? Kwa sababu kila siku mambo yanabadilika. Mfano, tunafahamu kwamba jana si leo, ndio maana ikaitwa jana na leo ikaitwa leo. Lakini Merozi yule wa jana sio Merozi wa leo. Na ninaposema hivyo maana yake ni nini? Kwamba hata jamii kwa ujumla wake, maisha yetu ya kila siku, yale ya enzi za Mwalimu na yale ya enzi za alivyoingia Ruksa, akaja Bwana Mkapa, kila wakati mambo yanabadilika. Kwa hiyo kimfumo mwanadamu ni mwana mabadiliko. Na kwa hiyo nilivyo address kama wana mabadiliko, lakini katika mabadiliko kuna hatua. Wanadamu wengi, na sasa naongelea Watanzania, kuna Watanzania wengi kiukweli, nataka kuambia nanyi mtanikubalia na wale wanatusikiliza, kiukweli hali halisi inayoendelea sasa hivi nyumbani wengi hawaifurahii. Na ndio maana mtanikubalia kwamba tumeona katika ripoti ya World Happiness Report, wanasema Tanzania ni nchi ya tatu kutoka chini kwa kutokuwa na furaha, kwa nchi ambazo hazina furaha. Ina maana sisi watu tuna, na ni kweli, na ndio maana nikasema tuna amani ya kusadikika.
Tuna uvumilivu.
Wengine wanasema uvumilivu, lakini amani pasei hakuna, kwa sababu kuwa na amani ni kuwa comfortable, kuwa na furaha, kuwa una uhakika na maisha yako na mambo yako, lakini sivyo ilivyo nyumbani. Sasa naendelea na swala la mabadiliko. Ni swali zuri sana kaka, kwamba sasa kuna watu ambao kiukweli, na hapa nimesema huu mkakati tunaofanya au huu mpango tunaofanya sisi kama wana diaspora, tunataka kulisaidia taifa, na taifa maana yake ni watu wa Tanzania, bila kujali chama, bila kujali dini, bila kujali kabila, bila kujali itikadi yoyote ya eneo lolote ndani ya Tanzania. Sisi tunaangalia Watanzania wote. Sasa kwa minajili ya neno wana mabadiliko, kama nilivyoanza kueleza kwamba mwanadamu yoyote ni mwana mabadiliko, kwa sababu ndivyo tulivyoumbwa. Ukiona mambo fulani hayajakaa vizuri, unatamani yabadilike. Sasa kuna wana mabadiliko ambao na ni wengi sana nyumbani, kwa sababu pia ya hofu hali ilivyo. Hapo nasema wengine ni wana CCM, sio upinzani. Ninavyosema vyama vya upinzani, wapo hata CCM hali haiwafurahishi. Au mimi nawaita wana mabadiliko wenzetu, na ninaomba watuunge mkono. Ndio maana ya neno hili wana mabadiliko, kwamba mwanadamu yoyote ana tabia ya kuwa mwana mabadiliko, ila kuna wale watu ambao kwa sababu ya uoga wanashindwa kupata uthubutu wa kutaka yale kile anachokitaka, lakini anataka. Na wapo wengi Tanzania tena kweli kweli, na tunaomba watuunge mkono. Kwa hiyo ninavyosema wana mabadiliko wenzetu, wenzangu, mkiona nyinyi mliokuja hapa na wale wote wanaotusikiliza, ni wale wote ambao hali halisi ya nyumbani wanaona haijakaa vizuri ya kimfumo. Na ndio maana taifa letu halina, ni taifa ambalo tunasemekana hatuna furaha kweli, kwamba tuna amani ya kusadikika, hatujakuwa na amani ya kweli. Kwa hiyo mkakati huu ambao leo nimeuleta wa mawazo elekezi ni kwa ajili ya wana mabadiliko wote, nikimaanisha wale wote ambao wanaona hii hali kwa kweli si hali. Vijana wanasema hali si hali, haya maisha si maisha. Wanajiona kabisa hawako sawa sawa, bila kujali vyama vyao, watuunge mkono. Kwa hiyo ndio maana tunaalika wana mabadiliko, ndio maana ya wana mabadiliko wote. Na sisi ndio maana tukasema kazi ya huu mfuko wa Ahueni pia ni kuwatia moyo. Kuna wenzetu kule ambao kwa kweli pamoja na vitisho na nini, tunaona wengine mpaka wanakufa jamani. Kwa sababu ya kupigania demokrasia na haki. Na swala la demokrasia na haki ni la msingi kwa kila mwanadamu. Na ndio maana nasema hata huu mkakati wetu Mwenyezi Mungu mwenyewe atausimamia, kwa sababu yeye mwenyewe alituumba tuishi, sio tuishiishi. Na kwa kuwa Watanzania, asilimia kubwa ya sisi Watanzania, kubwa sana zaidi ya 99, tunamcha Mungu, tunaamini kuna Mungu. Huyu Mwenyezi Mungu aliyotuumba, yeye alituumba tuishi, sio tuishiishi. Kwamba alituumba sisi ni watu wana mabadiliko, twende na wakati na mahali na kwa furaha na amani. Ndivyo tulivyoumbwa. Sasa pale tunapoona tuko vizuri, hata Mwenyezi Mungu afurahi. Na kwa hiyo Watanzania wote kwa pamoja tuungane katika mkakati huu, na kwa hiyo tuunge mkono jitihada hizi, tusiangaliane kwa majicho tofauti, labda wewe huyu Chadema, wewe huyu CCM. Hapana, sisi wote ni wana mabadiliko. Na wale ambao wanataka kuondoa demokrasia, na tusimamie demokrasia na haki, kwa sababu ndio msingi wa maendeleo, ndio msingi wa mabadiliko. Demokrasia inatusaidia sisi, mtu yoyote kuweza kutoa mawazo yake, kwa sababu kila mtu ni muhimu. Kila mtu ni muhimu katika eneo lake. Kila mtu ni muhimu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alivyotuumba, ukimtazama Cosmas, wewe ulivyo hapa, hakuna mwingine duniani kama wewe. Mimi Rose, hakuna. Ndivyo nilivyo, ndivyo tulivyo, ndivyo tulivyoumbwa. Kila mtu kwa namna yoyote alivyo ni muhimu, ana maana katika jamii. Na ndio maana mimi huwa nawauliza watu, na leo nyote wauliza, na wote ambao wanatufuatilia watawauliza, hivi kuna mwanadamu yoyote hata yani mwenye akili timamu atapenda kudharauliwa hata kidogo? Yani tuseme hata kidogo tu, yupo?
Hata mwenda wazimu hawezi kukubali.
Kwa nini? Kwa sababu asili yetu wanadamu ni heshima, ni kuthaminiwa, sio kudharauliwa. Na kwa hiyo mtu akikunyima uhuru, akikunyima demokrasia, akakunyima haki, amekuwa amekunyima haki yako, kwa sababu hapo unapokosa demokrasia automatically unakosa haki. Lakini ninaposema haki pia kwamba kitendo cha kunyima demokrasia ni tendo pia la kukoseshwa haki. Umeona? Na ndio dharau yenyewe, kwa sababu umeumbwa ili uishi, sio uishiishi, uwe huru.
Kwa hiyo swali lako zuri sana kaka Tadei, swala la mabadiliko. Swala la wana mabadiliko kwamba ni watu wote. Kwa hiyo mkakati huu ambao tunauanzisha katika mawazo ya elekezi ambayo naomba tuyaunge mkono na nashukuru tayari mmeyaunga mkono, ni kwamba tunaalika wana mabadiliko wote wa Tanzania na walio nje tuungane ili tuweze kufikia malengo haya na hatimaye tuondoe kabisa, nilisema pale, tuondoe kabisa utawala wa kibabe uliopo sasa hivi katika nchi yetu ya Tanzania.
Asante sana.
Na kushukuru sana mwenyeji wetu kwa majibu mazuri, na natumai mjumbe Tadei ameridhika kabisa na wengine tulioko hapa tumekubaliana na hayo majibu. Basi bila kupoteza muda naomba tuwe tunaenda straight kwenye swali. Labda nimkaribishe dada Eliza, naona ana swali. Karibu.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Nimemsikia mgeni wetu akielezea suala la kuundwa kwa tume ya uchaguzi Marekani. Itakuwaje na itafanyaje kazi zake? Na pia hao wakurugenzi wa uchaguzi watatoka wapi au watapatikanaje?
Asante sana. Karibu kwa majibu.
Okay. Umeuliza kwamba kuhusu uchaguzi, tume ya uchaguzi ya Marekani niliyoisema. Okay. Na swali lako la pili umesema kwamba
Hao wakurugenzi wa uchaguzi
au wakurugenzi. Okay, sawa sawa.
watatoka wapi na watapatikanaje?
Sawa. Nashukuru kwa maswali mazuri kwa sababu nimeeleza kwamba katika mfuko wetu wa Ahueni tutakuwa na kazi pia ya kuwa na tume ya uchaguzi yetu huku Marekani, kwa sababu tunajua Tanzania kuna tume ya uchaguzi ambayo kwa kweli tunalalamika kwamba sio huru na mambo mengi yanaendelea ambayo tunaona sio ya haki.
Sio huru.
Kila mtu anajua.
Na mimi kama mtaalamu wa maendeleo ya watu nikasema kwa kuwa tuko huku ughaibuni na kuna Watanzania, unajua ukiwa nje hivi unaona zaidi. Ukiwa juu hivi, ukitoka unaona zaidi na unaweza kufanya zaidi kuliko wale walioko kule, kwa sababu pia sisi huku tuna uhuru zaidi. Kwa hiyo katika hilo nilimeona kwamba kuna haja ya kuwa na hiyo tume ambayo itaundwa na makamishna kutoka huku Marekani wa Tanzania, ambao sasa itaundwa kutokana na wana mabadiliko wanaoishi Marekani, wana mabadiliko wale wenye utayari. Maana nimesema kila mtu ni mwana mabadiliko, lakini hatua zinatofautiana. Kwa sababu ya hofu, kuna wengine ile kukuwa na utayari wa kufanya kitu inakuwa ngumu, lakini kwanza tunawatia moyo wana mabadiliko wote wajitokeze, tuweze kuungana pamoja katika kuleta mabadiliko tunayoyataka Tanzania ili tuishi vizuri. Kwa hiyo katika hilo wana mabadiliko ndio wanaoishi Marekani wataiunda hiyo tume, ambapo kikao kijacho tutafanya hiyo kazi. Leo ni tunapeana tu taarifa namna gani ya kufanya, mawazo elekezi. Lakini tume hiyo sasa yetu hiyo ya uchaguzi Marekani itakuwa na kazi zifuatazo. Kazi ya kwanza itakuwa kupitisha wakurugenzi wa uchaguzi kila mkoa wa Tanzania. Ina maana mchakato utafanyika, lakini baadaye tume sasa itafanya kazi ya kupitisha wakurugenzi wa uchaguzi wa kila mkoa, kwa sababu tumekubaliana tutakuwa tuna wakurugenzi wa kila mkoa, kila mkoa kule Tanzania. Tutakuwa na wakurugenzi huku Marekani ambao watakuwa wanasimamia oversee, kutupa taarifa, kuhakikisha mambo yanaendaje kule, kufuata demokrasia, kusimamia demokrasia na haki. Kwa hiyo jambo jingine ambalo tume yetu ya uchaguzi Marekani itafanya ni kuhamasisha uchangiaji wa mfuko wetu huo wa Ahueni. Jambo la tatu itakuwa kuanzisha taasisi isiyo ya kiserikali ya Ahueni Tanzania, yani Crisis Relief Tanzania, itakayosaidia kutunisha pesa ya mfuko, kwa sababu tutahitaji pesa nyingi. Mnajua uchaguzi nchi nzima, tunahitaji pesa nyingi za kutosha kuhakikisha usalama, ulinzi, mambo yaende, kwa sababu tunajua taarifa kila kitu na tunafanya kidijitali.
Taarifa.
Kwa hiyo hakuna watakaotushinda kule nyumbani. Mnajua Marekani, Marekani sisi ni taifa kubwa, na ndio maana mimi nikaona sisi tuna rasilimali kubwa. Kwanza nchi yetu tu hii ambayo tumekuja kufanyia shughuli zetu za masomo, wengine kazi na nini, ni taifa kubwa kisiasa, ni taifa kubwa kiuchumi, ni taifa kubwa duniani. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufanya chochote kwa hasa kidijitali. Tutatumia mbinu hizo za kisayansi na teknolojia kuhakikisha tunapata pesa za kutosha, tunaweka usalama wa kutosha, tunatoa sapoti ya kutosha kwa wale wote wana mabadiliko wanaotaka kweli kusimama na sisi kuhakikisha tunasimamia demokrasia na haki, kuondoa serikali ya kibabe. Vile vile tume hiyo uliouliza dada itakuwa na kazi ya kupitisha bajeti za wakurugenzi wa uchaguzi kila mkoa. Pia itakuwa na kazi ya kufikisha kwa wakati fedha za bajeti za wakurugenzi wa uchaguzi kwa walengwa, kwa sababu hao wa huku watakuwa ni overseer, lakini pia zifike sasa kwenye field. Vile vile kutakuwa kuna kufuatilia ripoti za maendeleo ya utendaji wa wakurugenzi wa uchaguzi kila baada ya miezi mitatu. Alafu pia kutakuwa na kuandaa mkutano wa viongozi wote kwa ajili ya kujadili changamoto na kubadilishana uzoefu na mawazo mapya. Pia tume hiyo itakuwa na kazi ya kuandaa na kuwasilisha ripoti za malengo ya mfuko kila baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo hizo ndo zitakuwa ni kazi za tume yetu ya uchaguzi Marekani. Kwa sababu nilivyosema lengo letu kubwa sana ni kuondoa huu utawala wa kibabe ambao unaminya demokrasia na haki yetu, na tunaweza. Na tukifuata hii mkakati tulioiweka hapa, tukasimamia ulinzi na usalama wa kisasa, na Mwenyezi Mungu akatusimamia, kwa sababu hata tuacha, ametuumba sisi tuishi, sio tuishiishi. Na hakikisheni kabisa tutaweza kuondoa utawala wa kibabe. Nashukuru.
Tunashukuru kwa majibu mazuri na ufafanuzi. Nafikiri hii ishara ya makofi ni kwamba umeeleweka vizuri sana. Okay. Basi ni mkaribishe Bwana Ludigo, naona kuna ana mkono pale, kuna swali. Karibu sana.
Asante mwenyeji wetu kwa maelezo mazuri hapa umeongea hapa ya, lakini mi hapa nilikuwa na swali hapa kuhusiana na huu mfuko. Nimeshindwa, bado nashindwa kuelewa ni njia ipi itatumika hasa kuchangia mfuko.
Asante, asante kaka Ludigo. Nadhani pia ni swali la msingi, ni swali zuri, ingawa mambo mengi tutayafanya kikao kijacho, lakini sio mbaya na wana mabadiliko wengine wakajua. Kwa kweli njia itakayotumika kuchangia mfuko huu tutatumia Facebook. Unajua tayari tumeshaanza kazi, mimi pamoja na baadhi ya wana mabadiliko wachache, wakati nawashirikisha haya mawazo elekezi kabla sijaitisha huu mkutano, tulishafanya kuona namna gani, yani namna ambavyo tunaweza tukafikia wengi, hasa sisi wana diaspora, kwamba Facebook ni njia rahisi, kwa sababu kuna zile GoFundMe mnafahamu, lakini zile wanachaji. Sasa na sisi tunahitaji pesa nyingi sana, tunahitaji hata senti yetu, daimu yetu ipotee. Sasa kwa mantikio, baada ya kufanya binafsi nilijitahidi kufanya study, feasibility study, kuona njia gani ambayo ni nyepesi na ni rahisi zaidi. Nikagundua kwamba Facebook ni njia nzuri kabisa ya kuweza kutupatia michango kwa njia rahisi kabisa. Tutapeana maelekezo, lakini vile tutatoa linki. Lakini vile vile ni bure, yani hatutachajiwa. Kwa hiyo tunajua katika huu mkakati wetu wa kuleta ukombozi ni pesa nyingi inahitajika nyumbani. Kwa hiyo tutatumia Facebook na maelekezo tutapeana kwa wana mabadiliko wote. Asante.
Okay. Tunashukuru kwa majibu mazuri. Naomba na mimi nimuombe mwenyeji wetu wa mkutano kwamba na mimi nilikuwa na swali, kwamba na mimi naomba na mimi kuuliza swali. Katika maelezo yako mengi ambayo ulikuwa umeyaongea, unasema kwamba nia kubwa kwenye maelekezo yako ambayo umeyatoa ni kwamba unataka uondoe huu utawala ambao hauna demokrasia na utawala wa kibabe ambao haufati sheria, kwamba haupo mtawala, yani kwamba hakuna utawala wa sheria, na kikubwa hiko ndo ambacho nataka kwamba ukitoe. Sasa tunafahamu kwamba chama kinachoongoza Tanzania ni CCM, na CCM ni chama kikubwa na kiko madarakani kwa miaka mingi, na tuna tume pale ambazo mmesema kwamba haziko huru. Sasa ni mkakati gani ambao unataka utumie? Je, unataka kutuingiza kwenye vita? Hem, tuambie kwamba ni njia gani hiyo ambayo utaitumia ili kwamba unasema kwamba unaweza ukaiondoa CCM madarakani. Karibu.
Oh Lord, sio nacheka kwa sababu nimefurahi. Yaani nacheka kwa sababu umeniuliza swali zito sana, lakini nitajibu kwa sababu yawezekana pia kuna watu wengine wanaweza kuwa vile vile wanasema sasa Mary Rose huyu labda anataka kuleta mapigano. Au anataka kuleta. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Kikawaida kwa hali ilivyo, mtanielewa vizuri nyinyi wenzangu wana mabadiliko na wote walioko nyumbani na watakaotusikiliza. Kwa hali ilivyo sasa hivi, kwa kweli tulipofika sipo. Maana ulivyosema vita nimesisimuka, na in fact sio peke yako ulivyo, yaani na wengine, kuna wengine mpaka wao wanasema kabisa kwamba ikiwa vipi tumwage damu. Nadhani nimeshasikia.
Watu wameamua kwenda hata
Lakini nataka kusema kitu ndugu zangu wana mabadiliko. Kiukweli kwa hali ilivyo mpaka sasa hivi kuna option hizi mbili za ukombozi wa Tanzania. Narudia tena. Kwa hali ilivyo sasa hivi kuna option mbili zilizopo kwa Watanzania ili kupata ukombozi. Option ya kwanza ni vita, kumwaga damu. Ndio option iliyopo ya kwanza. Kwa sababu Watanzania mnaona wamechoka. Hivi kufikia mpaka mahali Watanzania ni wapole sana, Watanzania ni wakarimu mno. Kufikia mpaka mahali Mtanzania anaamua kusimama na mtukana kiongozi, kusimama na mpiga mawe kiongozi anamfukuza, tumefika sipo. Kwa hiyo option ya kwanza iliyopo, nimesema kuna option mbili mpaka sasa hivi. Ya kwanza ambayo ipo katika kupata ukombozi, kupata, kwa sababu mwanadamu anafika mahali huwa anasema, kwa sababu tumeumbwa sisi ni wana mabadiliko kimfumo Mungu alivyotuumba. Huwa inafika mahali kama huyu mwanadamu anaona mambo yamekaa vibaya, huwa anafika mahali anataka kutoka hapo alipotoka kwa nguvu. Sasa wanasema depression inapozidi sana, hata kama ni maji huwa inabomoa popote. Sasa na mwanadamu ni hivyo hivyo. Huwa inafika mahali sasa anasema mimi, kama vijana wanasema kama mbwai na iwe mbwai, sijui nini. Kuna Viswahili vinasema. Sasa inapofika hapo ni pabaya. Ndio maana nasema, lakini tulipofikia sasa hivi hali mnaiona. Kuna option inarudia hizi mbili. Ya kwanza kiukweli kama ulivyosikia ulivyouliza, na wengine wanasema hivyo. Ya kwanza ni umwagaji wa damu. Ndio option inayofuata. Lakini ipo ya pili. Ndugu zangu, kuna option ya pili. Narudia rudia sana ya maneno kwa sababu nataka msikilize kwa makini. Kweli option ya pili ni kupata mapinduzi ama kupata ukombozi kwa njia ya demokrasia, ya diplomasia. Ndugu zangu, na mimi kama mwanaharakati wa maendeleo ya watu nataka nichukue fursa hii na kushukuru kwa swali lako zuri sana na zito mno hasa katika mchakato wetu huu. Narudia, naombe ni hivi, sumu haionjwi. Labda nitumie maneno ili mnielewe vizuri. Narudia tena, sumu haionjwi ndugu zangu wana mabadiliko. Sumu haionjwi, nasisitiza. Ndugu zangu, swala la vita sio la kufikiria wala la kuombea ndugu zangu. Na mimi kama mama inanisikitisha na kunisisimua. Sio la kufikiria wala kuombea likukute wewe mwanadamu mwenzangu, mwana mabadiliko. Ni swala baya ambayo nimesema ndio ile option niliyoisema ya awali, ambayo na Watanzania wengi kiukweli hawaitaki kuisikia kwa sababu si option hiyo, lakini inakuja. Ndio nimesema kuna option mbili, kwamba ama tutumie hiyo kumwaga damu ambayo wengi wanakimbilia, yaani ni mabavu, kwa sababu serikali iliyopo inatumia mabavu. Kwa hiyo on the other side unajua mabavu kwa, yani hapo sasa ni damu kumwagika.
kubishana na mabavu ni
Ehe. Kwa hiyo lakini option ipo ya diplomasia ambayo nataka kusema, nimesema sumu haionjwi Watanzania wenzangu na wana mabadiliko. Ninasihi sana tutafakari juu ya option ya diplomasia, na ninasema hivi, sisi wana diaspora tutashiriki na Watanzania wenzetu mlioko huko kuhakikisha tunatumia diplomasia iliyotukuka kuleta ukombozi wa Tanzania. Na ndio maana ya mfuko huu wa Ahueni ya Watanzania. Na ndio maana ya mkakati huu niliokuja kuwashirikisha leo, kwa sababu nimeona hizo dalili mbili kubwa sana, ile hiyo uliyosema ya vita.
Ndugu zangu, nasisitiza, sumu haionjwi wala yeye asijaribu kwa kuonja. Naomba tutafakari, tusifikirie huko. Na mimi nataka kuhakikishia, najua wenzetu mlioko huko field, mlioko huko kwenye uwanja wa mapambano, kweli nauma, mmechoka kwa sababu ya mabavu yaliyoko, lakini naleteni habari njema. Sisi wana diaspora sasa tumeamua. Kama mnavyoona tumeungana, tunaendelea kuhamasishana, tumeweka huu mkakati, tunawaahidi tutashiriki na nyinyi na mtunge mkono. Mkono wenu ni kwamba muwe na utulivu huku mkiendelea na tafakari. Na hili nasema, nimeelezea maana ya wana mabadiliko, nikimaanisha wapo watu wote hata wanaokaa naye pale Ikulu, mheshimiwa huyu rais, hawapendezwi na hii hali, lakini hawana option, hawajui watoke vipi. Mimi hakikishieni, hawajui. Ndio maana nasema wana mabadiliko wote, bila kujali chama, bila kujali itikadi zetu, tuungane pamoja, kwa sababu tumeumbwa tuishi, hatujaumbwa tufe. Na kwa hiyo sumu haionjwi, tusifikirie swala la vita, tutulie, tutumie diplomasia. Na sasa hivi kuna teknolojia ambayo sisi wana diaspora tutaitumia, na tunawaahidini kuweni na amani, kuweni na utulivu, endeleeni kuichukulia serikali iliyopo. Mwaka 2020 sio mbali. Haya yanayoendelea sasa hivi karibu yanakwisha. Kwa kuwa umoja huu tuliouanza leo, tunaamini matunda yake tukishirikiana na Mwenyezi Mungu ambao asilimia kubwa ya Watanzania wanamwamini, tutakwenda kushinda. Na kushukuru kwa swali lako zuri, na naendelea kusisitiza sumu haionjwi, tusionje sumu, tusikaribishe vita. Na washukuruni sana.
Nashukuru sana kwa majibu yako mazuri na tumekuelewa vizuri sana. Naomba tena nichukue fursa hii, kuna kitu ambacho hujakizungumza, lakini kwa sababu sisi wote ni wana mabadiliko na tunataka kujua, labda ningeomba niulize, japo kama labda itakuwa iko nje ya mada mtanisamehe, lakini nafikiri sitakuwa nje ya mada. Kuna swala la viongozi au wakiwepo wabunge, madiwani kutoka vyama vya upinzani ambao wanahama kuhamia chama tawala cha CCM kwamba wanaenda kumuunga Rais Magufuli mkono. Unalizungumzaje hili swala? Karibu.
Asante. Japo leo nilikuwa sitaki kushikashika vyama kihivyo, lakini ni swali zuri pia. Ni swali zuri kwa sababu kila jambo lina maana yake. Kila jambo lina maana yake. Ndugu zangu, kwa kweli swali lako nitalieleza tu kwa sababu lengo letu pia nimesema sisi ni kuwatia watu moyo, kuwasaidia. Katika hilo mimi kama mtaalamu wa maendeleo ya watu, kwa sababu pia nimekuwa nikiona na limekuwa likinisisimua kidogo, lakini niwashirikishe ndugu zangu wa Tanzania na wewe uliouliza, naamini na wengine watakuwa, nimekuwa nikiona mijadala mingi inaendelea kuhusiana na hilo, mingi tu sana tu sana tu tena sana na mbaya sana kwa kweli, swala hilo la mambo ya watu kuhamahama, kwamba mimi leo nimegombea nafasi ya udiwani ama nimegombea nafasi ya ubunge, kesho nasema naenda kumuunga mtu mwingine ndani ya taifa hilo hilo mkono, kwamba kwa kuhama kuachia nafasi zangu za uongozi alafu ninaenda kugombea tena. Jamani, kwanza ndio nasema kuna wakati tulipofikia sipo. Ila niseme kwamba watu mnajua hali halisi kwamba kuna shida. Na shida hii ya kwanza kabisa, watu wamefika mahali wamekata tamaa. Hiyo nataka kuhakikishieni. Unajua mwanadamu anapofika mahali anatafuta atokeje. Na kuna watu saizi wanaona kwamba da, sasa hawa wana mabadiliko. Na nilivyosema wana mabadiliko mnaelewa kwamba wale ambao tunatafuta namna gani tuishi kwa furaha, namna gani tuishi kwa demokrasia, uhuru wa kuweza kufanya unachoweza kufanya, kutoa mawazo yako unapoona unatakiwa kutoa bila kuogopa. Sasa watu wamefika mahali wakaona, sasa mimi nikifanya kufanya shughuli zako ambazo Mwenyezi Mungu amekujalia, labda wewe ni mfanyabiashara, labda wewe kuna mtu ana fani zake, ni mwanamuziki, wewe labda ni mambo mbalimbali, kwamba uwezo wa kufanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu, yani moyo wako wewe unakutuma ufanye kulingana na karama uliopewa, kwamba ule uhuru unapominywa, mwanadamu anatafuta namna gani aweze kuishi vizuri. Na kwa mantiki hiyo, swala hili linalojitokeza sasa hivi la viongozi kuhama kutoka labda nafasi hiyo hiyo, kwamba leo alikuwa chama fulani, kesho anadai anamuunga mtu fulani mkono.
Kwamba kwanza huyo, mimi nataka kuambia Tanzania wenzangu na hata wana mabadiliko, tuwaonee huruma hao watu. Naomba niwaambie tu hili neno, tuwaonee huruma. Kwanza kwa sababu hapo lazima pia tutambue hilo jambo. Sababu kiongozi kwanza ana msimamo wale watu wanaotaka kuwaongoza anataka kufanya nini kwao?
Kuna watu anawapaswa kuwaongoza kufanya lile jambo. Yes.
Sio kwamba kamaona fulani yani anafanya nini ndio kwa hiyo anataka aongoze kwa ajili ya yule fulani, anaongoza kwa sababu ya watu. Sasa tunapofika mahali watu wanaamua kusema wanabadilisha, wanataka kutoka, wanaacha uongozi kwa sababu ya kumuunga fulani mkono. Kwanza hao sio viongozi. Mimi yani hilo samahani kwa kusema, lakini nawaambieni ukweli wa hali halisi ilivyo. Ndio maana nikasema kwanza hao watu tuwahurumie. Kwa sababu kiukweli kwa namna ilivyo, kutokana na mfumo ulivyo sasa hivi, hata tuna wanasiasa makanjanja wengi sana. Yaani watu wameingia katika siasa sio kwamba ni wanasiasa. Kwa sababu tukumbuke kwamba mwanasiasa ni mwanafikra. Labda niwasaidiane kuwaelewesha mambo madogo madogo ya msingi. Kuwa mwanasiasa manake wewe ni mwanafikra, yaani ni mtu ambaye unategemewa kwa fikra, mahiri kwa fikra. Na ndio maana wanasiasa wanaitwa waheshimiwa, kwa sababu ni watu muhimu katika hii dunia. Sasa hivi hii hali unayoiona watu wanafikiria mambo ya vita na nini ni kwa sababu ya wanasiasa. Na kwa sababu sasa siasa zetu hizi za Tanzania zimeshikwa na wanasiasa makanjanja. Kwa sababu mwanasiasa ni yule mwenye ushawishi, mwenye uwezo wa kueleza kwa nini hiki. Sio yule kutazama mtu akafuata mkumbo, huyo sio mwanasiasa. Mwanasiasa mwenye fikra timilifu, mwenye fikra za kutosheleza kuwashibisha wale watu wake ili waweze kushiba kifikra, huyo ndio mwanasiasa. Na wamfuate yeye na wajisikie wako wana amani kabisa. Wakiona maswali ana majibu yake. Lakini mtanikubalia wanasiasa wengi wa sasa hivi, kwa sababu ndio nasema ni makanjanja. Kwanza, si mnajua uongozi ni dhamana? Hivi jamani, unaweza kumdhamini mtu usiyemjua? Unaweza kumdhamini mtu usiyemwamini, yani usiyemwamini? Kwamba ili muamini lazima umjue, au sio? Kwa hiyo kwanza unatakiwa umjue ili umwamini. Na kwa hiyo unapomwamini vizuri ndio unaweza ukamdhamini, au sio? Sasa mtanishangaa, mtanikubalia matukio yanayotokea kwa nyumbani Tanzania kwa kipindi fulani fulani kimekuwepo kwa muda mrefu kidogo. Unakuta mtu anajiita mwanasiasa, alafu wale watu wake wanaotaka kuwaongoza wasiomjua wanajaribu kumuuliza maswali. Utamwona mwanasiasa ananuna. Huyo sio mwanasiasa. Kwa sababu anayekuuliza swali anataka nini? Uclear doubt yake, umfahamishe, anataka kujua vizuri ili akuamini, akupe dhamana.
Akujue, akufahamu, kusudi akupe dhamana yake. Ya.
Sasa mtu anataka kujua, badala wewe kufurahi unanuna. Hizo ni dalili za kwamba huyu mtu tena msimwangalie kwa macho mawili, mdisqualify kabisa, huyu sio mwanasiasa, huyu hatatuongoza huyu. Na hao ni wengi. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi, kwa sababu ya mfumo ulivyo, tumekuwa na wanasiasa makanjanja wengi. Na kwa mantikio nimeomba hao mnaona wanahama, hao sio viongozi, hao sio wanasiasa. Ndio siku hizi wengine wanaitwa sijui, sitaki kwenda huko, sitaki kwa sababu nimesema kila mtu ni muhimu. Ila kwa sababu ya mfumo ulivyo, kwa sababu tunaona hata uongozi wa juu, mtu anaulizwa swali anakasirika, analeta ubabe. Huyo sio kiongozi. Na hasa mwanasiasa lazima awe na element za diplomasia. Ukikosa diplomasia mwanasiasa, wewe sio mwanasiasa. Kwa sababu huwezi kushughulika na fikra za watu wakati wewe ni mtu usiotaka nini kuwasikiliza watu, usiotaka kumheshimu kila mtu. Kwa sababu unaongoza watu wewe. Uongozi ndio siku hizi tunasema uongozi vitu, unaongoza watu. Lazima uwe na uwezo wa kuwa mvumilivu kwa watu, kwa sababu kila mtu ni wa peke yake. Katika watu kuna vichaa, nao ni watu wameumbwa na hawajapenda, ndivyo walivyoumbwa. Kwa hiyo nataka kuwakumbusha kwamba kila mtu katika nafasi yake ni muhimu. Ni kama mnavyoona hata Mungu alivyo, ndivyo alivyotuumba Mwenyezi Mungu. Kuna watu wengine Mwenyezi Mungu kawapa kazi yao ni nani, tuseme kuna wengine ni wanaweza kuhamasisha tu. Kwa kweli ni wazuri kabisa kwa kuhamasisha. Sasa hao ni muhimu kwa sababu wewe utaleta jambo lako, yeye anahamasisha. Huwezi kumdharau. Lakini mwingine kazi yake ni kufikiri, ukimpa swali anajibu. Ndivyo alivyoumbwa na ndivyo tulivyo. Na mtu mwingine kazi yake ni yaani akiona mahali kitu labda ni kubadilisha mazingira, anasema ni atatukana. Ndivyo anaona ni sawa, yani ndivyo alivyo yani. Kwa sababu na maneno matusi yapo, kwa hiyo wapo wanao apply na kwao wanaona ni sawa. Kwa hiyo mimi nasema kila mtu ni muhimu, lakini sasa tuwe makini sasa sisi wa Tanzania, hata katika kipindi hiki cha mabadiliko.
Kipindi hiki cha kutafuta ukombozi, kipindi hiki cha kuelekea katika amani ya kweli. Nimesema tunatoka katika amani ya kusadikika, kwa sababu tulioishi nayo kwa muda mrefu sana, ambayo si amani ya hatujaumbwa tuishi kwa amani ya kusadikika, tumeumbwa tuishi kwa amani ya kweli, kwa sababu kwenye amani ndio kuna upendo. Ndio maana unaona siku hizi hata chuki imezidi, kwa sababu hakuna amani. Kwenye amani kuna ushirikiano, kwenye amani kuna, wanasema kuna maendeleo, kwa sababu hata mtu ukiwa na amani hata akili inafanya kazi vizuri. Sasa hivi mfano kuna hizi wanaziita nini hapa, kazi tu. Hivi kweli mtu utafanya kazi huku na hofu? Hofu ni sumu kubwa sana kwenye maendeleo. Hofu, nimekuwa nikisema hii kitu jamani, kiongozi yote ambaye anasababisha, ndio maana kwa sababu ubabe unaleta hofu. Ndio maana wanasiasa wanatakiwa wawe wana diplomasia, kwa sababu hutakiwi kuwa mbabe. Ukishajenga hofu usitarajie maendeleo. Kwa hiyo watu wote wapenda maendeleo wapambane tupate demokrasia na haki. Haki yetu sisi ni kuishi kwa amani. Hatuhitaji uongozi wa kibabe. Huyu ambaye anaita ubabe, huyo sio kiongozi, tumtazame kwa macho mawili. Na ninataka kuambia nyinyi, mtanikubalia, Mheshimiwa Rais wetu amekuwa akiomba sana tumuombee. Nataka kuambia hivi kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyotuumba tunajijua. Na mara nyingi amekuwa akisema jamani, mniombee, tumuombeeni kwa sababu ameelemewa. Shughuli ya uongozi lazima uwe kiongozi ndio utaiweza. Ni sawa sawa wewe ujaziwe, nimesema wewe sio mhamasishaji, upewe hiyo kazi. Utaona kazi kwanza watu watakushangaa, ni kweli. Na sasa hivi yeye mwenyewe mheshimiwa basi tu, kwa sababu wanasema mtu unakufa tai shingoni, kwa sababu tayari wewe mwenyewe inabidi utulie tu, huku na nini unakufa. Lakini kiukweli anahitaji msaada. Kuna watu wanafikiria kwamba bwana tumezuia miaka 10 10, jamani tukimiachia miaka 10 tutakuwa tumpendi rais wetu huyo. Tukumbuke nimesema na yeye ni muhimu na kuna kazi nzuri anaifanya. Ila kazi hii, kwa sababu uongozi ni kuongoza watu. Sasa hivi tunaongelea mabarabara, tunaongelea nani nini, kuna standard gauge nani. Hivi ni nani atazitumia kama watu wana hofu, wanaumwa, wanakufa? Kwa sababu watu kila siku wanakufa. Za nini kama watu hawako healthy, hawako happy? Au tunajenga mabarabara ya kuwatumia wagonjwa na wafu. Wageni wenyewe wanakimbia kwa sababu taifa wote watu hofu, kwa sababu mgeni anataka mawasiliano, afike anakuuliza na wewe unampa information bila wasiwasi. Siku hizi tunaambia hata information mpaka twende nani tukaulize kwenye sio ama habari maele. Sasa jamani, hivi hao Watanzania wote tutasubiri mpaka habari hivi? Uhuru gani tena huo? Kwa hiyo ndio maana nasema hivi, tuwaonee huruma. Ndio ile swali lako lile. Yaani pointi yangu kwa hao watu wanaohama, kwa sababu kwanza tukisema tuangalie kwa macho mabaya wanahitaji hata kunyongwa, kwa sababu wanaliingiza taifa katika hasara kubwa ya uchaguzi na tension. Ndio maana nasema naomba tu, kwa sababu tunataka tutumie diplomasia, tuwaonee huruma, kwa sababu ni kwamba hata wao wanaolifanya hawajui. Na nataka kuambia hivi, na watu wengi wamekata tamaa kwa sababu ya ubabe uliopo sasa hivi, na watu wanahitaji kuishi, wanadhani labda ngoja nikiamua, lakini mpaka sasa hivi hata hao wanaohama nataka kuambia hawana amani, kwa sababu wanajua mambo hayako sawa sawa. Na hali hii ni kila mahali, nimesema hata huko hao wanaokaa naye pale pale Ikulu pale mheshimiwa, hawana amani, wanaona mambo hayako sawa sawa. Yeye mwenyewe mheshimiwa rais anaona hana amani, kwa sababu yeye yani sawa sawa mwanaume amevaa gauni, akitembea anajihisi tofauti, kwa sababu yuko tofauti. Mwanaume havai gauni. Sasa mtu ambaye sio kiongozi akipewa uongozi atajisikia tofauti, na ndivyo anavyojisikia rais wetu, na ndio maana anaomba tumuombee, na ninaomba Watanzania tumuombee ili akabidhi nchi yetu kwa amani na usalama, kwa sababu hatutaki kuonja sumu, kwa kuwa sumu haionjwi. Mimi niwashukuru sana.
Asante sana.
Tunashukuru kwa majibu mazuri na ufafanuzi ambao umeeleweka kabisa. Kuna swali jingine? Okay. Basi kufikia hapa labda nirudi tena kwa mwenyeji wetu, tumchoshe kidogo kwa sababu ndo mwenyeji wetu hapa, ili sasa tuweze kujua baada ya haya yote maswali yote ambayo tumeshauliza na ufafanuzi aliyoutoa na haya ambayo tumeyajadili na maelekezo aliyotoa, sasa tuondoke kwamba sasa tumemaliza Kwamba tuna kitu kimoja ambacho sasa kwamba tunaenda kufanya kitu fulani. Kwa hiyo nirudishe tena mic kwake ili atuambie. Karibu.
Asante sana kaka Cosmas na mwongozaji wa mkutano wetu wa leo, na niwashukuru sana wote ambao kwa kweli najua kwa nini sadaka, na leo siku ya Jumapili hii kwa wale Wakristo ni siku yao ya ibada. Mimi naamini kabisa Mwenyezi Mungu hii siku atafanya kitu kwa ajili ya shughuli ya leo. Kuhusu mkutano wetu na haya tuliozungumza, nadhani mimi niseme nafarijika sana kwa mchango wenu, na nimekuwa nikisikia makofi, maana yake ni kwamba tuko pamoja, kwamba somo yani mawazo elekezi yamepokelewa, naamini hivyo. Na kwa mantiki hiyo, kama nilivyoainisha kwenye mawazo elekezi yenyewe kwamba kuna shughuli za kufanya. Kwa hiyo naamini kabisa muda sio mrefu tutakutana tena, tutawasiliana kwa sababu tuna mawasiliano. Tutakutana tena na wale ambao kuna wengine wengi wametoa udhuru, unajua maisha hapa Marekani, Tutakutana tena kwa ajili sasa ya kufanyia kazi haya tuliyokubaliana ya kuhakikisha mfuko wa ahueni ya migogoro Tanzania unaanziwa, unafanywa kazi. Lakini kuna swala la uchangiaji ambalo mara moja litaanza mwezi huu kama nilivyowaambia, kwa sababu mgeni rasmi wa uzinduzi wa mfuko wetu atakuja wakati wowote ule akisha confirm, kwa sababu sisi wote ni tunataka mama, tunataka tuishi jamani. Aje, sio tuishiishi, ndio. Kwa hiyo aje tuweze kwa pamoja tushiriki, abariki na aweze unajua, kwa sababu kama mkuu wetu na sisi tunasikia fahari tukiwa naye, na ajue kwamba tuko nyuma yake, kwa sababu kwa kweli naye anasakama sana, ajue tuko nyuma yake na akaze uzi, asikate tamaa. Na ninasema kwamba na tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu, tumuombee tu Magufuli. Nimeomba kwanza tumuombee Mheshimiwa Magufuli, kwa sababu kiukweli anahitaji maombi, na ndio maana alikuwa anaomba sana maombi, anahitaji maombi. Lakini pia tumuombee na kiongozi wetu mkuu wa mapambano haya ya demokrasia na haki, Mheshimiwa na kiongozi wa kambi ya upinzani, Mheshimiwa wetu Freeman Mbowe. Tumuombee sana, tumuombee sana. Na kwa tunamwalika kwa namna pekee, tumeshawasiliana, lakini nasema hapa pia tutafurahi kuwa naye siku ya uzinduzi, tutamsikia naye, lakini tunataka naye katika wahanga, naye ni muhanga mojawapo. Kwa hiyo tunaposema wahanga, naye lazima tumtie moyo, kwa sababu ndio hasa pilot wetu. Pilot wetu sisi wana mabadiliko tunaotaka kutake action. Nimesema kuna wale wana mabadiliko wanatamani, kwa sababu nimekwambia ni wengi tu, lakini wale ambao tunasimama ni wachache. Ila sasa tutiane moyo na wengine wasiogope, na wale ambao hasa kule na wenyewe wajue tuko pamoja. Kwa hiyo wasirudi nyuma. Wale ambao wanaenda kuunga mkono sasa hivi wajitafakari, lakini nimesema tuwaonee huruma, maana najua hawana furaha ndani yao. Kwa hiyo nao tuwaacheni tu, ingawa kiukweli wameliingiza taifa katika hali mbaya ya kiuchumi kwa sababu ya uongozi usiokuwa na fikra sahihi. Ndio maana nimwambia uongozi ni kuhusu fikra sahihi, fikra za ukombozi, fikra za kutia moyo, fikra za kuwasaidia watu, sio za kuwagandamiza. Kwa hiyo tumuonee huruma rais wetu, tumuombee, tumuonee huruma kiongozi wetu, tumuombee, tumtie moyo, na kwa pamoja tutashinda. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Na waomba msichoke, kwa sababu si kazi lele mama kupata ukombozi kwa njia ya diplomasia. Nataka kuwapa tu habari njema kabla sijawaaga. Kupata ukombozi kwa njia ya diplomasia, ndugu zangu, ni ngumu sana, lakini pia ni rahisi sana. Kwa sababu wanakuambia hata zamani wazee wetu walikuwa na hekima, walikuwa hawatumii nguvu. Na ndio maana hata hizi sayansi, hata watu mnajua zama za mababu kwa kuna hizo vitu kama hizo, sijui Boeing, sijui ni kulikuwa hakuna. Lakini unaona mtu ukiwa pilot pale anagusa tu tapu, ndege inapaa juu. Ndivyo tutakavyofanya. Kwa hiyo tunataka kuwatia moyo wa Tanzania, tutatumia diplomasia kwa njia ya teknolojia digital kuhakikisha tunapata ukombozi. Nawashukuruni sana, tuzidi kuungana mkono. Mungu awabariki wote, na Mungu abariki mfuko wetu huu na mkakati wote ambao tumedhamiria kufanya kwa ukombozi wa Watanzania wote. Nawashukuruni sana.
Na nipende kuwashukuru wajumbe wote mliofika na mwenyeji wetu. Kwa kweli tumefurahi, hatukutegemea kwa kupata mwitikio mkubwa wa hivi. Kwa hiyo tunashukuru sana na tumshukuru mwenyeji wetu na wajumbe wote, na ni watakie Jumapili njema.